Uchungu wa mwana. Ndugu waziri na mbunge jimbo la Kasulu mjini, tunakukaribisha katika shule yetu ya wazazi wilaya ya Kasulu. Kwanza tunakushukuru sana, hakika kweli wewe ni mama, maana ulituahidi na hatimaye siku ya leo umekuja kutekeleza ahadi yako. Tunakushukuru sana, tunaamini kabisa kwa vifaa hivi vitabadilisha mandhari ya ofisi yetu ya walimu ambayo ilikuwa imechakaa. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Nikuombe uendelee kuwa na moyo huo huo kuweza kuisaidia jumuiya hii ya wazazi na wananchi wa jimbo la Kasulu mjini, kwa sababu tunaamini katika mama, maana mama kwa kweli mkisema mnatekeleza, tofauti na baba. Baada ya kusema hayo, mimi ni katibu wa wazazi wilaya ya Kasulu. Ningeomba mwenyeji wetu mkuu wa shule aseme machache, neno la shukrani. Baada hapo, mimi naitwa Ndui Rubusa Francis Mapigano.
Mpaka apokee ndio atashukuru.
Sawa. Mimi nafikiri tuendelee tu, maana hii ni furaha. Ukiona hivyo ni furaha, hadi vitu vingine tuvisahau. Ni furaha sana, maana tulikuwa hatutarajii kama ofisi yetu ingeweza kubadilika kwa muda mfupi.
Sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakukaribisha Tapa Sekondari uweze kuongea na hadhara hii fupi na uweze kutukabidhi hivi vifaa.
Sawa.
Karibu.
Asante. Tapa oye! Uchungu wa mwana. Uchungu wa mwana. Mimi kwanza nichukue nafasi hii kushukuru tena uongozi wa shule hii ya sekondari ya Kasulu ambayo iko chini ya chama chetu cha Mapinduzi kwenye jumuiya ya wazazi. Shule hii kwa kweli pamoja na hali ya miundombinu yake si ya kuridhisha sana, lakini imekuwa ikifanya vizuri sana. Ni shule ambayo inakuwa inatuheshimisha wilaya yetu ya Kasulu. Kwa hiyo kutokana na kazi nzuri na wamebeba jina la jimbo letu Kasulu Sekondari, na wamekuwa wakifanya vizuri katika mitihani ya taifa ya sasa kwa upande wa kidato cha sita. Kwa kweli mimi ilinigusa kuona walimu wanaofanya kazi katika mazingira si mazuri sana, lakini wanakuwa na moyo wa kujituma, wanakuwa na moyo wa kuwasaidia watoto, wanakuwa na moyo wa kuwalea kimaadili mpaka watoto wanakuwa wanaweza kufanya vizuri katika masomo yao. Kwa hiyo kama shukrani kwa walimu kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, nimeona ni jitoe na kusaidia wawe na mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Ofisi yao imechakaa na ukiangalia kule kwenye upande wa dari kwenye ceiling board inavuja vuja, lakini hata sakafu haijakaa vizuri. Kwa hiyo nilimwomba mkuu wa shule anipe gharama za kufanya kuboresha ofisi yao. Kwa hiyo kama niletea makisio ambayo yana thamani ya shilingi 2,700,000. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimewapa vifaa kwa chaguo lao. Niwatuma wakachague vifaa ambavyo wanavitaka ambavyo leo ndio tafanya makabidhiano, na katika hizo 2,200,000 ilikuwa kwa ajili ya vifaa, alafu 500,000 ilikuwa ni kwa ajili ya fundi. Kwa hiyo nitamkabidhi vifaa na nitamkabidhi hiyo shilingi 500,000 kwa ajili ya kulipa fundi atakaye kuja kufanya kazi hii. Kwa hiyo kwa hayo machache, mkuu wa shule, naomba twende nikakukabidhi tiles. Naomba nikukabidhi tiles na umechagua zinazofanana na udongo wetu. Kwa hiyo naamini patakuwa pako vizuri.
Asante. Asante.
Kwa hiyo uliniambia ina ukubwa wa square mita 70.
70.
Kwa hiyo nimechukua kulingana na idadi. Naomba nikukabidhi mifuko ya simenti. Uliniambia utahitaji mifuko 8 ya simenti kwa ajili ya kujengea.
Ndio.
Kwa hiyo nimekupa kadi ya mahitaji yako.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia ulikuwa umeomba nikukabidhi gypsum board ambazo labda kwa makabidhiano watakukabidhi huku.
Ndio.
Gypsum board hizi hapa. Naomba nikukabidhi. Ziko ngapi jumla?
24.
Ziko 24. Na zenyewe pia ni kulingana na mahitaji yako, kwa sababu hivi vifaa vimetolewa kulingana na mahitaji halisi. Kwa hiyo pia hapa naomba nikukabidhi ndoo za rangi ambazo kama ulivyoomba Una rangi kwa ajili ya kupiga kwenye ceiling board, lakini pia uliniomba na rangi ya kupaka ukutani ili ofisi yenu iweze kung'ara, lakini pia uliomba rangi ya skirting hiyo hapo, na pamoja na gypsum powder kwa ajili ya kukamilisha vifaa vya kuweka dari yako ipendeze ing'are. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwa kweli. Yaani sasa nataka niwaone mnaingia kwenye 10 bora kitaifa.
Asante.
Nataka sasa baada ya hii shughuli nione mnang'ara. Yaani nataka na Kasulu tuonekane katika 10 bora kitaifa. Kwa hiyo naomba nikukabidhi fedha kwa ajili ya fundi ambaye atawafanyia kazi ya kubadilisha mandhari ya ofisi yenu. Naomba kuwasilisha.
CCM oye! Ndugu mbunge na waziri, hapa kuna viongozi wa kata ambao ndio wenyeji wetu kata Mrubona. Nadhani mwenyekiti yupo, kwa niaba ya wote mwenyekiti aweze kusema neno japo hata kwa dakika mbili. Karibu.
Asante. CCM oye!
Oye.
CCM safi!
Safi.
Ndalichako oye!
Oye.
Asanteni. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru huyu Mungu ambaye alitupa mama mwema.
Amina sana.
Sisi tukiwa kama wana Mrubona, kwa niaba ya wote ambao tumekuja viongozi katika kata ya Mrubona, natoa asante nyingi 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 sana kwa ajili ya tukio kama hili ambalo limeweza kutendeka mahali hapa. Kwanza kabla ya yote, mimi ndo naitwa Rose Leonard Mteleke, ni mwenyekiti wa kata ya Mrubona, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, tunasema asante, asante, asante sana mama. Kwa moyo huo endelea kuwa nao huo, ili ya kwamba Kasulu yetu iendelee kung'aa na kupendeza. Asanteni sana.
Amina.
CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, vile vile tuna viongozi wetu wenye viti wa serikali za mitaa walipo tu tupunge mkono. Wenye viti wa mitaa. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, kabla mkuu wa shule nafikiri hajatoa neno la shukrani, nimkaribishe mwenyekiti wetu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi Comrade Mbelwa aweze kutoa neno.
CCM oye! Kwanza nimshukuru Mungu. Nimepoingia hapa tu nimemwambia mkuu wa shule, namshukuru Mungu kwamba mwaka jana nafikiri kama sio mwaka huu, mwaka jana wakati tunakuja hapa na mheshimiwa waziri ambaye alikuja kuwapa hongera walimu kwa kazi nzuri walioifanya baada ya shule hii kufanya vizuri. Na siku ile ndipo alipotoa ahadi kwamba na kwa sababu mnaishi kwenye ofisi hii, na mimi nitajitahidi kama mbunge wa jimbo, sio kama waziri, kama mbunge wa jimbo ambaye jimbo lenyewe ni jimbo la Kasulu, shule yenyewe ni shule ya Kasulu, nitajitahidi kufanya marekebisho ya ofisi yenu. Nikamwambia wakati anaahidi nilikuwepo, na bahati nzuri kwa sababu sio mbabaishaji, amekuja kutekeleza ahadi nikiwepo. Kwa hiyo mimi ni shahidi mkubwa kabisa wa hii kitu inayofanyika leo. Lakini swala la msingi mama, tuendelee kukushukuru. Ni watu wachache sana ambao huwa unajua kuahidi na kutimiza ni vitu viwili tofauti. Wapo watu wengi wana ahadi na hadi sasa wanaaminiwa sababu ya ahadi zao, lakini hawajawahi kutekeleza. Kwa hiyo tukushukuru, ukiahidi unatimiza. Mashehe waga wanasema alama za mtu mnafiki huwaga ni ngapi? Tatu. Kwamba ukimwona mtu yoyote ili ujue ni mnafiki, akiahidi kwanza hatimizi, akiaminiwa hajiamini, na akisema anasema uongo. Sasa mama Ndalichako sio mnafiki. Yaani tuseme huu ndio ucha Mungu. Yaani ni mbunge ambaye ni mcha Mungu. Lazima tufikie sehemu tuseme kweli. Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ambaye tupo na shule hii ambayo ni shule ya jumuiya inasimamiwa na jumuiya ya wazazi ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi, tunatoa asante sana. Tunatoa asante, na pale ulipotoa kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kukuongezea. Tena isiwe mara kidogo, maradufu. Lakini walimu, najua hii pia ni nani hii kwenu ambayo itawafanya kweli mnani hii muongeze, ili maana ukiahidiwa kwa kazi uliyofanya mtu akaja kutimiza, Ukifanya zaidi sina maisha anakuja tena. Kwa hiyo sisi tunategemea watakaomleta Ndalichako tena hapa ni walimu sasa. Uongo kweli? Haya, asante.
Asante. Karibu mkuu wa shule.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu na mbunge wa jimbo letu la Kasulu mjini. Kwa niaba ya watumishi wote wa Kasulu Sekondari, napenda kutoa shukurani za dhati kwa moyo wote kwa kazi yako njema ambayo umeitimiza, kwa sababu mimi nimekaa hapa muda mrefu, hajawahi kutokea kiongozi wa ngazi ya juu wala mbunge kuja kuahidi na kutoa na kutimiza ahadi yake. Hii ni mara yetu ya kwanza na ni historia ya jimbo letu. Kwa hiyo ulikuja kutupongeza tukiwa tumeshika nafasi ya pili kimkoa na tulifanya vizuri, na mwaka huu bado tumeendelea kushikilia nafasi ya pili kimkoa na tulikuwa na wanafunzi 92. Wanafunzi waliopata daraja la kwanza walikuwa 57 na wanafunzi waliosalia walipata daraja la pili kasoro watu wawili tu. Kwa hiyo watu 90 walipata daraja la kwanza na la pili na watu wawili walipata daraja la tatu. Kwa hiyo ile ahadi yetu na sisi tuliyoitoa kwamba tutafanya vizuri tumeitimiza. Kwa hiyo nipende kutoa tena shukrani za dhati na Mungu akubariki, uendelee kufanikiwa katika shughuli yoyote ile unaifanya. Mungu akuongoze, akuepushe na kila laana na kila balaa yote inaweza kukupata. Mungu aendelee kukutia nguvu katika shughuli hii. Shughuli ni nzito, una kazi nyingi, na Mungu akubariki. Asanteni.